Yes, mtazamaji wa VOT Media, karibu tena tuzungumze lugha moja ya kimichezo. Karibu sana kwenye kuyatazama magazeti yameandika nini, hususan kwenye kurasa mahususi kabisa ambazo zinaandikwa habari za michezo na burudani, kurasa za nyuma, lakini pia yale magazeti mahususi kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Hii ni VOT Media, mara zote tumechangamka na tuko live kabisa na wewe. Kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media kuendelea kuzipata taarifa zetu bila utuo. Tuanze kuyatazama magazeti kurasa za nyuma, nini ambacho kimeandikwa kwenye upande wa michezo na burudani. Gazeti Nipashe, ukurasa wa michezo na burudani, habari kubwa imeandikwa Robertinho, nimeandaa super sub ya kuiua National Al, asema anajua sasa wanamuita Mr Objective, awataka waje uwanjani. Bana Mr Objective anasema kwamba anafahamu kwamba mnamuita hivyo, lakini tayari ashaandaa super sub kwa ajili ya kuwafunga mabingwa mara nyingi wa ligi ya mabingwa barani Afrika National Al kutoka pale nchini Misri. Lakini pia pameandikwa hapa bado siku tatu, siku tatu zimesalia. Leo tarehe 17, kesho tarehe 18, kesho kutwa tarehe 19. Siku inayofuata ni siku ya ufunguzi pia wa mashindano makubwa ya African Football League. Simba akiwa mwenyeji wa ufunguzi huo akiwakaribisha National Al kwenye huo mchezo. Na habari picha anaonekana hapa semaji la klabu ya Simba lenyewe likiwa hapa katika ule mpango wa kuipamba Dar es Salaam kuelekea kwenye mchezo huo. Wanaipamba kwa kutumia zile stika wakibandika kwenye bajaji, gari, bodaboda na sehemu nyingine nyingi. Lakini gazeti hili Nipashe limeandika taarifa nyingi. Taarifa nyingine kubwa pia kuhusiana na Gamondi. Imeandikwa Gamondi sasa awageukia kina Baka Mwamnyeto. Kocha wa Yanga Miguel Gamondi awageukia kina Baka na Mwamnyeto. Ameandika pia taarifa yake hapa kwa uzito. Lakini gazeti Habari Leo, ukurasa wa nyuma, ukurasa wa michezo, habari kubwa ni taarifa ya Amrouche kuimarisha Taifa Stars. Kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, namzungumzia Adel Amrouche, amesema ulikuwa mchezo mzuri na kipimo cha kikosi chake licha ya kupata sare ya bao 1-1 dhidi ya Sudan, lakini ana kazi ya kuimarisha eneo la goalkeeper, lakini pia eneo la ushambuliaji la timu ya taifa ya Tanzania. Amrouche kuimarisha Taifa Stars imeandikwa kwa uzito. Lakini JKT Queens kuanza na Mamelodi, kurasa 23 tutapata mwendelezo wa taarifa hii ya JKT Queens kuanza na Mamelodi, ligi ya mabingwa barani Afrika kwa wanawake. Lakini pia serikali yataka Kiswahili kitumike AFCON 2027. Mpango wa serikali ni kwamba lugha adhimu ya Kiswahili itumike kwenye mashindano ya AFCON 2027. Kinatumika vipi Kiswahili? Gazeti limeandika kwa uzito gazeti la Habari Leo, tutapata undani wa taarifa. Lakini pia kuna taarifa ya Msuva Novatus waahidi makubwa AFCON 2023. Kurasa 22 una undani wa taarifa. Wakati pia Mtanzania aking'ara Miss Ocean World, ukurasa 23 pia utakuja na undani wa taarifa nini ambacho kimeandikwa gazeti Habari Leo ukurasa wa michezo. Majira ya michezo, Taifa Stars imepambwa hapa, lakini ni taarifa ya Tanzania ikiandikwa kwamba Tanzania yaiomba CAF matangazo yawe Kiswahili, ndio habari kubwa zaidi imeandikwa hapa. Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro amesema serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF inataraji kuwasilisha ombi la kurusha matangazo ya mechi zitakazochezwa katika mashindano ya kombe la mataifa barani Afrika AFCON mwaka 2027 kwa lugha ya Kiswahili, lugha adhimu itumike kuyarusha matangazo haya. Tanzania yaiomba CAF matangazo yawe ya Kiswahili. Lakini Simba wazidi kuipamba da Al Ahly kutua rasmi siku ya hivi leo. Simba wazidi kuipamba da Al Ahly kutua rasmi siku ya hivi leo. Gazeti Majira lenyewe pia limeandikwa hapa, gazeti huru la kila siku michezo, nao pia kiandika taarifa hizo. Lakini gazeti Uhuru michezo, habari kubwa, kipa tatizo Taifa Stars Amrouche alia na uzoefu wa walinda mlango aliowaita, takwimu za beba Beno Kakolanya, imeandikwa kwa uzito hapa, kipa tatizo Taifa Stars. Lakini pia kuna taarifa ya 1-1 sare iliyopata Tanzania dhidi ya Sudan katika mchezo wa kirafiki juzi, na kikosi hapa kilichoanza Kinaonekana cha Young Africa, cha timu ya taifa ya Tanzania, wachezaji pia wa Young Africans wakipata nafasi ya kwanza katika eneo la ulinzi, kina Bakari Nondo Mwamnyeto, Baka, lakini pia Dickson Job, wachezaji wengine kutoka klabu nyingine Simba kina Mzamiru Yassin walikuwa kwenye squad, lakini pia nyota kutoka nje kina Mbwana Samatta wako hapa, wako kina Simon Pigodi Msuva, kina Aji Mnonga naye pia yupo kwenye kikosi. 1-1 sare iliyopata Tanzania dhidi ya Sudan katika mchezo wa kirafiki. Mashabiki ya Arsenal, mmesikia Adebayo? Mashabiki wa Arsenal mmemsikia mkongwe Emmanuel Adebayo amewataka mashabiki wa Arsenal kusahau tukio la ushangiliaji bao lake alilolifunga dhidi ya timu hiyo mwaka 2009 wakati akitumikia Manchester City. Cross 22 utapata na taarifa, lakini pia kuna taarifa ya Watkins kung'olewa Aston Villa imeandikwa pia hapa. Lakini Man United haina pressure, kwa nini? Gazeti hili limeandika pia kwa uzito. Wakati huo kuna taarifa pia ya wajue nyota 9 wa Simba ukurasa wa 21, utakuja na undani hasa wa taarifa kuhusiana na kile ambacho kimeandikwa ukurasa huo upande wa michezo. Gazeti mahususi kabisa kwa ajili ya habari za michezo na burudani ni gazeti Mwanasport, na lenyewe limeandika kwa uzito taarifa hapa kwamba kwa mbinu hizi wanakaa dunia ya mia kwa Mkapa, Robertinho apania kumaliza mechi da. Kwa mbinu hizi Waarabu wanakaa. Kwa mbinu hizi za kocha Robertinho Waarabu wanakaa robo finali hiyo tarehe 20 Oktoba Ijumaa hapo Simba dhidi ya National Al kwa Mkapa, saa 12 kamili za jioni mechi inafanyika, na kwa mbinu za kocha basi watakaa. Lakini pia kuna taarifa ya kigogo Yanga awachimba mkwara wa Arabu. Na pia imeandikwa hapa kigogo Yanga awachimba mkwara wa Arabu. Kigogo gani pia utaona hapa kwa kina. Mechi inakuja ya Yanga ni dhidi ya Azam Jumapili ya Oktoba 22. Lakini pia tajiri kwanza na mambo matano Man United, bilionea Sir Jimmy bado hajawa sehemu ya wamiliki wa klabu ya United, lakini tayari imeshafahamika dash dash dash. Kurasa wa 9 utakuja na undani wa taarifa. Lakini pia taarifa ziko nyingi, mkusanyiko hapa. Basena akabidhiwa mikoba EF, kocha Bares alia na Yanga, nayo pia imeandikwa kwa uzito. Lakini pia bodyguard wa Salah ashangaza watu. Ulimwona bodyguard wa Lionel Messi La Pulga, namna ambavyo alikuwa anamlinda Lionel Messi La Pulga, lakini sasa bodyguard wa Salah awashangaza watu kivipi? Gazeti Mwanaspoti lina undani wa taarifa kuhusiana na hilo. Asante sana kwa kuwa na sisi. Hii ni VOT Media, mara zote tumechangamka. Tuko live kabisa kuhakikisha kwamba tunakupa zile taarifa mbalimbali za kimichezo. Nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa sababu mara zote tumechangamka na tunakupa kile ambacho unastahili kuweza ukipata. Asante, uwe na wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.